Watukufu, hapa kuna wakfa kidogo, tutulie katika suala la vipimo, maana kuna hadithi nzito Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuisimulia, anaisimulia Ibn Majah, hadithi sahih. Alikaa pamoja na Ansar na Muhajirin kama tulivyokaa Bwana Mtume, akawaambia ya ma'shara almuhajirin, enyi mkusanyiko wa Muhajirin, khisalun khams, kuna mambo matano, inibtulitum bihinna wa nazalna bikum a'udhu billahi an tudrikuhun. Mambo matano hayo namwomba Mungu atukinge mimi pamoja nanyi isije wakawakuta, maana mkija mkipewa mtihani na mambo matano hayo itakuwa mtihani mkubwa. Mtume anawaambia nani? Muhajirin. Ya ma'shara almuhajirin khisalun khams, kuna mambo matano, iniftunintum bihinna wabtulitum bihinna, mkipewa mtihani wa kuishi katika zama ambazo yatatokea mambo matano hayo, Mtume akasemaje? A'udhu billahi an tudrikuhun, najikinga kwa Mwenyezi Mungu msije nyie mkaja mkazikuta zama ambazo yatatokea mambo matano hayo. Ni mambo gani hayo? Mtume akaanza kuhesabu. Jambo la kwanza akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, hautodhihiri uchafu kwa watu qat, hatta yu'linu biha, mpaka utakapodhihiri uchafu huo na wakaufanya wazi wazi, illa fasha fihimul auja, natija yake kutaenea maradhi na majanga. Aujaa ni maradhi ya majanga ya mripuko kama kipindupindu na maradhi mengine ambayo watu wanakufa kwa jumla jumla, ndio inaitwa aujaa. Mtume anasema jambo la kwanza ninaloogopa ambalo litakuja kutokea na nyinyi najikinga kwa Mwenyezi Mungu msije mkaishi katika wakati huo. Jambo la kwanza, watu watakapokuwa wachafu, na wachafu maana yake ni mambo mawili, zina na liwat. Ukisikia uchafu katika sheria, katika dini ni mambo mawili, azina wal liwat, ndio mambo ya uchafu. Sasa Mtume anasema watu wakikithirisha uchafu kutatokea nini? Al-auja'u wat-ta'un, majanga na tauni, yani maradhi ya matumbo na maradhi yale ya kuwaua watu jumla jumla. Allati, tena majanga na maradhi ambayo lam takun fi aslafihim, hayakuwepo wakati wa watu waliopita. Hayo majanga na maradhi yatakaowakuta hao watu wachafu ambao wameudhihirisha uchafu wao mpaka ikawa ni waziwazi. Mara kuna uchafu unafanyika, lakini watu wakafanya labda kwa siri, hili ni jambo lingine. Na ile watu kufanya dhahir shahir kwamba nini, sikumuogopa Mungu nitakuogopa wewe. Unaona, haya ni mambo mengine tofauti. Mtu mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu na akawa anamlilia Mungu kwa maasi yake, nasema ya Rab, mimi najua haya ni haramu na mtihani umenipa, nisaidie nitoke katika haya. Na yule mtu anayemwasi Mwenyezi Mungu akasema, bwana, huyu Mungu anatunyima starehe, huyu Mungu anaona tutafaidi sana, ndio maana itatuambia hichi haramu, hiki haramu. Huyu na huyu ni watu wawili tofauti. Huyu unamwambia mbona wewe unakula riba, mbona wewe unafanya? Ndugu yangu, mimi najua kwamba riba ni haramu, na tena ni haramu kweli kweli, lakini sasa nimetingwa mimi tena sina njia. Hii sio maana tunawaambia watu wafanye hivyo. Huyu anayesema hivi na yule mtu, bwana, mimi nimeshamsikia shekhe mkubwa anasema bwana, hii ni halali, haina matatizo yoyote, unaitetea. Hakuna bwana, hii si ni biashara tu, riba gani hii? Hii si riba bwana, niachie bwana nifanye mambo yangu. Huyu unayesema bwana, Mungu atanisamehe.
Mimi bwana najua kwamba hii ni haramu, lakini imefika mahali nimegonga mwamba, inabidi tena nifanye. Huyu na yule anasema bwana hakuna haramu, hakuna chochote. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo machafu yalifanyika hapa, yamefanyika alafu yakaenezwa, kisha dhahir shahir. Allah anasema yatakuja maradhi na majanga ambayo haya, kwa sababu uchafu wa zinaa na liwati na kila kitu hawakuanza watu wa leo, kutokea zamani walikuwepo, lakini majanga na maradhi ambayo leo tunayaona ni mapya, hayakuwepo wakati huo. Hilo ni jambo nambari moja, na hapo ndipo unapoitafsiri hadithi ya Mtume alikuwa akitabiri mambo ya ukimwi. Ndio kutabiri kwa Mtume, anaona mbali, maana aliposema kutadhihirika uchafu na baadaye kutakuja natija ya uchafu huo, al-aujaa, majanga na tauni allati lam takun fi aslafi, hawakuyaona akina Abu Huraira na kina Hasan al-Basri na kina Shafi'i, Muhammad ibn, hawakuyaona, hawakuishi katika zama hizo, wakajua kuna matatizo kama. Jambo la pili, walam yanqusu almikyala walmizana, na watu hawatuacha kupunguza na kupima katika vipimo vyao kwa njia ya dhulma, illa ukhidhu bisinin, isipokuwa wakishafanya hivyo wakawa wanapunja na kudhulumu katika vipimo, Mwenyezi Mungu atawapa ukame. Asinin maana ya ukame, kutakauka. Illa ukhidhu bisinin wa su'il mu'na, vile vile bidhaa na biashara zitakuwa mbaya mno, kuuza na kununua kati ya watu itakuwa matatizo makubwa, ghishi itajaa, mambo machafu machafu katika biashara na ujanja wa hali ya juu na utapeli. Wa jauru sultani, na hata uongozi utakaokuwepo katika zama hizo utakuwa haushughuliki kabisa, utakuwa jeuri, na kiongozi wao yoyote atakuwepo wakati huo atakuwa habali kitu chochote, kila mmoja anaangalia shughuli zake. Jauru sultan. Hii ni hadithi sahihi. Sayyidina Muhammad anazungumza kabla ya miaka 14 karnan min zaman, karne 14 zilizopita. Anatizama huko, Muhajirin wamekaa wanasikiliza, anachambua moja baada ya moja katika mambo matano. La kwanza uchafu, la pili watu watafanya dhulma katika vipimo. Wakifanya dhulma katika vipimo, Mwenyezi Mungu atawapa ukame, atawapa viongozi wabaya watakuwa hawashughuliki, atawapa matatizo makubwa katika mauni zao na biashara zao. La tatu, walam yamna'u zakata amwalihim, na watu watakapokuja kugoma kutoa zaka za mali zao, illa muni'u alqatara min as-sama, Mwenyezi Mungu atawanyima mvua kutoka mbinguni. Walaula albahaim lam yumtaru. Sasa utajiuliza, kwani watu si wanagoma kutoa zaka, mbona mvua zinanyesha? Watu hawatoi zaka inavyotakiwa. Maana desturi ya zaka, inapotolewa zaka mahali, basi pale mahali panapotolewa zaka kikweli hasa, basi inawatosha watu wote wa pale mjini. Maana mipango ya Mwenyezi Mungu katika hii zaka, wale maskini waliopo pale katika mji na matajiri waliokuwa pale, lau matajiri wote wa pale wanatoa zaka sawa, basi wangemaliza umaskini. Anaweka balance kiasi kwamba zingechukuliwa mali kutoka kwa maskini wao zikapelekwa kwa matajiri wao, watu wasingeona maskini mmoja. Lakini kwa sababu utoaji wa zaka, wakitoa katika matajiri 100, labda walikuwa hawajambo wanajitahidi katika utoaji wa zaka watatu au wawili. Sasa hawa watatu watamaliza umaskini kweli? Lazima wasaidiwe na wale wengine. Ndio mambo yanasuasua kama hivi. Matajiri wanaotoa zaka wanajulikana kwa majina, Na wengine wanajificha hasa wasijulikane kama ni matajiri. Na mara nyingine ukamwona hata gari hataki kuendesha, anaendesha baskeli ili watu wasije wakamwambia utoa haki yetu. Kuvaa kwake anavaa ili watu wamuone kwamba bado na yeye anahitaji. Hapana bwana, ukiwa na neema Mungu anapenda aione ile neema. We kama ni tajiri unatakiwa udemonstrate neema ya Mungu ionekane. Mwenyezi Mungu isije ikadharauliwa neema aliyokupa. Vaa nguo nzuri, jenga nyumba nzuri, endesha chombo kizuri, ishi maisha mazuri. Mwenyezi Mungu amekupa, kwa nini unafanya ubakhili? Basi watu watakapokataa kutoa mali ya zaka zao watazuiliwa mvua kutoka juu. Na Mtume anasema walaula albahaimu, lau si wanyama na ndege, lam yumtaru, wasingepata mvua kabisa. Kumbe hizi mvua zinakuja kwa sababu ya ndege na wanyama wanalia sana. Basi kwa kuruzukiwa wao maji na sisi tunaingia humo ndani, lakini hatujastahiki kwa sababu zaka hatutoi. Basi tunarehemeka kwa sababu ya watu wengine. Kuna watu wengine huwa wanapata huruma kwa sababu ya viumbe, hata watu binadamu. Kuna baadhi ya watu huwa wananeemeka kupitia migongo ya watu wengine, wananeemeka kupitia migongo ya watu wengine na bado hawajathamini hayo. Na sisi tunaneemeka kupitia migongo ya wanyama. Hapa Mtume anasema laula albahaimu, lau kama si ndege na wanyama, lam yumtaru, watu wasingepewa mvua kabisa, kwa jinsi wanavyomuasi Mwenyezi Mungu na kukataa kutoa mali zao za zaka. Hilo ni la ngapi? Ni la tatu. La nne, walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwahum fa akhadha ba'dha ma fi aydihim. Na watu watakapovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu na ahadi ya mtume wake, natija ya kuvunja ahadi ya Mungu na ahadi ya mtume, mtume anasema watashughulishwa wao, maadui zao wapate nguvu na watawapiga mpaka hata watachukua baadhi ya haki zilizokuwa katika mikono yao. Kwa sababu ya kuvunja ahadi ya Mungu na mtume, maadui watakuwa na nguvu juu yao na watawachukulia mpaka haki zao. Jambo la mwisho, walam tahkum a'immatuhum bikitabillah illa ju'ila ba'suhum bainahum, na maimamu wao na viongozi wao watakapokiacha kitabu cha Mungu, kitabu cha Allah, basi Mungu atawagombanisha wao kwa wao, itakuwa matatizo ni baina yao wenyewe kwa wenyewe. Wallahi, kama utazichambua hii hadithi moja moja, hizi nguzo tano au mambo matano aliyozungumza Mtume, utayapata yote, ndio tunayoishi sisi yote, kuanzia la kwanza ambalo limetaja kwa indication ya maradhi ya ukimwi, na la mwisho hili ambalo leo tizama nchi zote zinazoitwa nchi za Kiislamu na mahakimu wa Kiislamu, matatizo yao ni wao wenyewe kwa wenyewe. Wale maadui zao ndio marafiki wakubwa, wao wenyewe kwa wenyewe vita, hawapendani. Yani kila tatizo lililotajwa hapa linatuhusu sisi. Moja ambayo imeitaja hii hadithi kwa sababu imetaja vipimo na mizani ambayo ndio ilikuwa tatizo sugu na mushkila uliokuwa umeenea katika kaumi Shuaib. Sayyiduna Umar ibn Khattab alikuwa wakati wa utawala wake anapita mwenyewe marikiti, na Sayyidina Umar ndio mtu wa mwanzo aliokuwa anabeba bakora. Ile bakora ile watu walikuwa wakiisifu, wanasema la diratu Umar, la diratu Umar, dira yani bakora. Basi bakora ya Umar ahyab min suyufikum, ilikuwa inatisha kuliko panga zenu, maana ilikuwa ni zaidi ya upanga. Ukileta tatizo tu dogo unapigwa bakora. Basi alikuwa akipita marikiti akiangalia wenye inspection katika mizani, Anatizama kilo na mizani zao. Akiona mtu kuna ujanja katika vipimo vyake, anamtoa marikiti, anamwambia la tamna almatar anna, wewe ondoka usije ukatuzuilia mvua. Anafukuzwa ili asipate kuwazuilia watu wote mvua. Lakini leo kila mmoja anafanya anavyopenda, kila mmoja katika biashara yake anauza anavyopenda. Wewe chunguza biashara, wafanya biashara wanauza, kila mmoja ana bei yake, kila mmoja anajipangia mwenyewe bei yake. Kwa huyu utanunua kitu hiki kiasi kadhaa, kwa yule utanunua kitu kile kile kiasi kadhaa. Sasa tunakwenda wapi? Wapi ndo kuna ukweli? Wapi ndo kuna uadilifu? Mfanyabiashara yupi ndo yuko sawa? Kwa hakika lazima kuna mahali tunakwenda si sahihi, na maadamu tunakwenda sivyo, ndio maana tunakwenda mahali kila kukicha wale maskini wao wanazidi kuwa maskini na matajiri wanaona kwamba ndo wanazidi kuwa matajiri, lakini hakuna baraka katika mali, hakuna baraka katika maisha, hakuna baraka katika biashara. Hatumalizi umaskini, umaskini unazidi, unazidi tu. Sasa ndugu zangu, al-ilaj ni kurudi katika mafundisho haya mitume ambayo wanatufundisha na Nabii Allah Shuaib na watu wake. Ni moja katika darsa ambayo ni muhimu sana katika karne hii yetu ya leo, tupate kusoma vitu kama hivyo.